Hivi ninavyokueleza, nakupa salamu Mama Samia, mwenyekiti wetu wa taifa. Mimi nikiwa mzee Likobokwike, nakupa taarifa kwamba sisi sasa mshindi wetu alikuwa Mrisho Salimu Matimbwa, mtoto wa watu aliyestaarabika, aliyetunzwa vizuri, katuhifadhi vizuri, kafanya mambo makubwa, kafanya mambo mazuri, kafanya mambo ambayo wananchi wa Nzasa Kilungule wamemkubali, wanamkubali 100 kwa 100, na ndio maana wamempa kura nyingi 300 na 305. Sasa hii yote iweje? Sasa mtu ambaye alipata kura 300 na, yani fikra na mawazo ya watu 315 waingie wanachama viongozi watatu tu au wanne wafufulishe zile sauti za wanachama 300, hiyo inakuwaje mama? Sasa tunasema wajumbe wa mashina wote ambao wanalalamika hapa wameahidi na tunaahidi hatutoshughulika na swala la uchaguzi kama wale ambao waliowakata viongozi wetu tuliowakubali hawatorudishiwa majina yao, hawatorudishiwa nyadhifa zao. Hatutoingia kwenye uchaguzi na hatutofanya chochote. Wajumbe wa mashina hatutofanya yote.
Ni maamuzi ya pamoja au
Hao maamuzi ya pamoja. Tena nampa salamu Mama Samia, nampa salamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama mpendwa, anatupenda, anatusikiliza. Wewe mwenyewe kauli yako ulisema vizuri. Sasa tunaomba kauli iwe pale pale, isiende nyuma.
hamuoni kama hiyo kauli itawapa nafasi wa upinzani, vyama vya upinzani?
Ndio angalie sasa hapo mama, kwamba hao wanajifanya hao viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kumbe mafisadi wa Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wanataka kurudisha upinzani. Na kweli wapinzani sasa hivi wamechachama kweli, baada ya kusikia CCM na migogoro.
Wanawatisha.
Wanatisha, tunatishika, tunatishwa kwamba sisi tutachukua nafasi yao kwa sababu wenyewe mshakosa mwongozo. Namuomba mama ajitahidi, anaomba mama nafasi zote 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 zirudi, ama sivyo sisi wajumbe wa mashina hatutashirikiana lolote kuhusu uchaguzi. Nasema
Ila kuna baadhi ya viongozi wanaoendesha majukumu ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi wanatumia vibaya mamlaka yao.
Mama Samia ameongea kwa kinywa kipana na mchana kweupe, akasema jamani, huu mtindo wa kuwakata watu kwa chuki, kwa hila, kwa sababu ya kuingiza ubinafsi ama uswaiba, muache, wapitisheni wale wote waliofanyaje, walioshinda. Sasa mimi nilikuwa naomba viongozi wangu ngazi ya mkoa na katibu mkuu, msaidie Mama Samia kuweza kutimiza lile analolitaka. Sisi tunampenda sana mama yetu. Mitano tena kwa Mama Samia. Kwa hiyo kitendo cha kukiuka kauli ya Mama Samia, mimi nasema wilaya watakuwa kidogo hawajatenda haki, wanakinzana na mama. Sasa tunaomba sasa mama aingilie kati, haki itendeke. Mama hivi vitu kavikataa mapema, wakazungumza, kasema iwezekani mtu mnamtengenezea zengwe, mnamwambia sijui ana hili ana lile, lakini ukiangalia rekodi haionyeshi kwamba msee kumshtaki.